Karibuni tena Mutafarm. Naitwa Paul Mahui Mwesongo, meneja wa Mutafarm ambayo inapatikana Morogoro, Kilosa. Karibuni tena siku nyingine. Leo tuko shambani. Kama tunavyoona ni majira ya mchana na kipindi hichi kwetu na nafikiri Tanzania kwa ujumla ni sehemu nyingi ni ukame, kwa maana ya jua limewaka vya kutosha. Kwa hiyo sisi ambao tunategemea majani ya polini ambayo yananyeshewa na mvua kwa ajili ya kumtegemea Mwenyezi Mungu, kidogo kunakuwa na utata. Kwa kipindi kama hichi kikifika cha kiangazi, kunakuwa na changamoto. Wakati mwingine kama una ng'ombe wengi na unategemea kuchunga kwenye mapoli, unaweza ukapata hata maafa, kwa sababu saizi sehemu kubwa ni ukame kama nchi inavyoonekana, na kwa sababu hiyo ukiwa hauna akiba ya majani, ina maana ng'ombe watahangaika chakula. Utakuwa unamtembeza ng'ombe, unamzungusha hata kilomita 10, kilomita 20 asipate chakula. Kwa hiyo tu unamchukua, unazunguka naye, alafu jioni unamrudisha nyumbani, anakunywa maji, anakwenda kulala, anakuwa hajala chochote, analala na njaa. Nini cha kufanya ndicho ambacho tumekuja kushauriana leo. Unapokuwa umejiandaa kwa ajili ya ufugaji wa ng'ombe, hata kama ni wa kwako ambao unachunga nje, kwa maana ng'ombe wa kawaida wa Kiswahili, ni vema ukaandaa shamba maalum au mahali ambapo utapata majani kwa muda wote. Na kama hautoweza, basi kile kipindi ambacho ni kipindi cha tunasema cha neema, kile kipindi ambacho mvua zinanyesha na mazao yanapatikana kwa wingi, ni vema ukatafuta au ukaandaa chakula chako, kama ni majani, aina fulani ya majani ambayo naamini haya yatakuwa yanatosha, ukayachukua ukayaweka kwenye package nzuri na ukaenda kuyatunza store yako, ili baadaye kipindi cha ukame kama sasa hivi, basi hata kama utawatoa ng'ombe wako akazunguka zunguka kwenda kula, lakini ile asubuhi wanaweza wakapata pumba kidogo, alafu kawapa na kile chakula au yale majani ambayo ulikuwa umeyahifadhi, na hivyo utakuwa na ng'ombe wenye afya hata kama muda uliokuwepo unaonekana ni kipindi cha kiangazi. Kwa hiyo tukushauri mfugaji mwenzetu, ni kushauri wewe mfugaji ambaye unataka kuanza kufuga, kuwa na akiba au kuwa na store kwa ajili ya kuhifadhi chakula. Hili jambo litakusaidia sana katika kipindi cha ukame, ili ng'ombe wako au mifugo yako au wanyama wako wasiteseke. Kama unavyoona tuna store hapa kidogo ambayo kama saizi ng'ombe ametoka, amezunguka zunguka, amekula pumba, wanakula hapa kama wanavyoonekana kwenye store yao ya majani, na baadaye maisha mengine yanaendelea. Tukushukuru na tukukumbushe, pamoja na matibabu, pamoja na kila kitu ambacho utafanya, chakula kwa wanyama ni muhimu sana. Muhimu sana, zingatia hilo. Lakini pia weka akiba kwa ajili ya kipindi cha ukame kama cha sasa hivi. Hii ni Mutafarm na mimi ni Paul Mahui Mwesongo. Asanteni sana. Mpaka wakati mwingine. Bye bye.